Bwana, mambo vipi? Karibu Funga TV, tuko tayari hapa Karume kupiga story kusema masuala ya mpira. Tutaongelea masuala ya Simba, Yanga, Azam. Mashabiki wa mpira wa Tanzania wako hapa wa kila timu. Kwa hiyo tuweze kupata maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye swala la mpira nchini Tanzania. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa.
Wewe unaitwa nani na shabiki timu ipi?
Mimi naitwa Josephat Mwazembe, ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Yanga kindakindaki.
Ndio.
Bwana, kwanza Yanga wametolewa jana kwenye mashindano ya Mapinduzi na timu ya APR kwa mabao 3. Performance ya Yanga kwako wewe kwanza umeionaje jana kwenye mechi ile?
Kufungwa ni jambo la kawaida. Unajua kila mtu anaangalia mchezo ambavyo ulikuwa kama mchezo wa jana, Yanga amepigwa kihalali. Amefanya makosa ndio maana kaadhibiwa. Kwa hiyo kufungwa kwa Yanga na kutolewa ni ndani ya mchezo. Ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo Yanga alicheza performance ndogo, ndio maana wale jamaa wakatumia hiyo nafasi na mapungufu mengi yalionekana ndani ya uwanja. Ila tusichukulie kama mashabiki wengine wanakuambia Yanga alipeleka kikosi B, hapana. Kwa sababu wote walioanza jana ndio kikosi ambacho kipo kwenye sini ya timu ya Yanga. Na maana yake ni kwamba anapotoka huyu anaingia wale ambao walienda kule. Kwa hiyo jana tumeadhibiwa na tumekubali kwamba tumepigwa kihalali kabisa.
Kwa kweli, kwa nini unasema Yanga hajapeleka kikosi B?
Anasema kwa sababu kikosi ambacho kinaanza na kikosi ambacho hakianzi, yani kikosi B ni maana yake ni wale ambao under 20. Unisikilize vizuri. Lakini kuna kikosi ambacho kinakuwa kwenye ndani ya timu kwamba timu ina wachezaji labda 27 au 25. Maana yake wote wale wanaitumikia klabu Young Africans. Maana yake ni kwamba atakapotoka labda Pacome, atakapotoka labda anayeanza, maana yake kuna watu wengine wanaoanza. Ukiangalia kama jana waliotoka kwenye kikosi B walikuwa wawili tu ambao niliwaona mimi. Kwa maana wote walikuwa kwenye wote waliobaki hao watu 10 walikuwa kwenye kikosi cha timu kubwa.
Na ni makosa gani ambayo wewe umeyaona jana ambayo Yanga waliyafanya wakaadhibiwa?
Makosa ambayo niliyaona sana sana, tulikuwa hatuna kiungo ambayo anaweza kakaba kuwafikia uwezo wao wale jamaa, kwa sababu sisi kiungo wetu kwanza aliishiwa pumzi, aliishiwa mbinu, yani kila kitu aliishiwa. Ndio maana uliona mipira mingi inafika sana kwenye mabeki zetu wale, kwa sababu wale beki walikuwa wanacheza vizuri, lakini ambaye alikuwa anawaangusha wale mabeki ni kiungo mkabaji. Ndio maana uliona sasa wale jamaa walikuwa wanatumia sana hizo njia za kutafuta magoli kupitia katikati. Manake mara ya kwanza wakati mpira unaanza walikuwa wanapitia pembeni kwa mawinga wao, lakini waliona sasa kwenye pembeni huko wanakabwa sana, ndio maana waliona sasa njia rahisi ni kupita katikati. Ndio maana uliona goli zote tuliadhibiwa kwa namna hiyo.
Mashabiki wa Simba wanasema ni APR hamuwawezi kwa sababu wao walicheza nao wakasuluhu na nyie mmecheza nao jana mmefungwa 3. Kwa hiyo nini unahisi kweli kweli Yanga hawawezi APR?
Sio kwamba Yanga hawawezi APR. Nimekuambia hivi, kufungwa ni kawaida. Unaweza ukafungwa na mtu yoyote. Yaani unaweza ukafungwa na klabu yoyote. Ila Yanga kuto kuiweza APR ni kweli tunasema kwa sababu jana kapigwa.
Oh, kweli hamwezi APR.
Kwa jana hamwezi.
Kwa nini?
Kwa sababu niliona ndaye ya kwanza unaangalia APR ambavyo walikuwa wanacheza na Yanga ambavyo walikuwa wanacheza, unaona kabisa hapa hakuna kitu.
Sasa kama nyie mmeshindwa kuwaweza APR, Simba waliwawezaje labda wakaondoka hata na suluhu? Yaani Simba walifanya kitu gani ambacho nyie mkukifanya?
Simba kwanza waliwini kila kitu kwa APR, ila kilichokosekana pale ni kusukuma magoli. Ila Simba kwa APR waliwini kila kitu, yani kuanzia yani kumiliki mpira, mchezaji mmoja mmoja dhidi ya APR, yani unaona kabisa kuna game plan ilichezwa ya Simba vizuri sana, lakini walishindwa tu kupata matokeo.
Yes, kikosi kinaweza ikawa ni sababu ya nyie kukosa matokeo jana. Kikosi cha Yanga kinaweza kikawa ni moja ya sababu ambayo ni kukosa matokeo jana.
Kwa haraka haraka naweza nikasema ndio au hapana. Kwa sababu gani? Nimekwambia hapo awali kwamba tuache maneno ya kusema kwamba tumepeleka kikosi B. Yaani kila kikosi tumeanza nacho kwenye makundi na tumetupa matokeo. Kwa mimi sitarajii kwamba eti ni kikosi wala nini, hapana. Ukiangalia yule golikipa aliyecheza jana ni golikipa ambaye sisi tunamtumia hata kwenye ligi kuu fresh kabisa. Kwa hiyo kile kikosi ambacho kilicheza ndio hicho hicho ambacho tunacho Young Africans. Kutokea kwenye makundi tumempa mtu 5, Tumekuja kucheza mechi ya pili tukashinda 2-1, na kuja kucheza mechi ya tatu 0-0. Maana yake mechi ya nne tunakuja kupigwa, sio kwamba wachezaji, maana yake tumezidiwa mbinu. Wachezaji ni wale wale, ila tumezidiwa mbinu. Kwa hiyo mimi naona Yanga ameadhibiwa kwa sababu ya makosa aliyoyatumia.